Kupata mrejesho wa jambo lolote lile ni muhimu sana, kwani husaidia kujua mafanikio na mapungufu kwa lengo la kuboresha zaidi. Chuo Kikuu cha Dodoma kupitia mradi wa kuboresha huduma jumuishi za ukimwi, kifua kikuu na malaria kwa wajawazito kabla na baada ya kujifungua kwa kushirikiana na Wizara ya Afya, TAMISEMI pamoja na waganga wakuu wa wilaya na waratibu wa huduma za mama na mtoto kutoka katika kila halmashauri za mkoa wa Dodoma wamefanikiwa kutembelea vituo nufaika na mradi kwa lengo la kukagua maendeleo baada ya kutoa mafunzo wezeshi kwa watoa huduma za afya na kugawa vifaa tiba. Ikumbukwe kuwa kupitia mradi huo uliweza kuwapatia mafunzo watoa huduma 210 kutoka halmashauri 8 za mkoa wa Dodoma, lakini pia waliweza kuwapatia vifaa tiba ambavyo viligawiwa na Waziri wa Afya Dr. Ummy Mwalimu tarehe 2 Mei 2023 vyenye thamani ya shilingi milioni 45. Zoezi hilo limefanyika tarehe 14 mpaka tarehe 17 Mei 2024 katika vituo 10 vya kutolea huduma za afya katika halmashauri ya jiji la Dodoma, wilaya ya Chamwino, wilaya ya Kongwa pamoja na wilaya ya Mpwapwa. Vituo hivyo ni hospitali ya UDOM, kituo cha afya cha Makole, zahanati ya Mpunguzi, zahanati ya Isanga, kituo cha afya cha Andali, zahanati ya Majeleko, zahanati ya Chilonwa, kituo cha afya cha Mlali, zahanati ya Hemba Hemba, kituo cha afya cha Mtera na zahanati ya Kitate. Watoa huduma za afya kutoka sehemu mbalimbali wameshukuru mradi huo kwa jinsi ulivyorahisisha utendaji wao wa kazi, lakini pia wametoa mapendekezo yao ili kuboresha zaidi huduma za afya ya mama na mtoto kabla na baada ya kujifungua.
Kwa upande wa kituo chetu sisi tunashukuru kwa maboresho ya mradi huu pamoja na kuwezeshwa kwa vifaa pamoja na mafunzo. Kwa huduma zimeimarika kwa kituo chetu na tumepokea vifaa pamoja na mafunzo na wataalamu. Kitu ambacho tunapenda kuwashauri mradi huu kwamba waendelee kutoa mafunzo ya watumishi wengine zaidi na sisi pia, lakini pia upatikanaji wa vifaa vingine zaidi. Kama kuna nafasi tunaweza kupata vifaa zaidi pia tutashukuru sana.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya kazi kwa mazoea, lakini baada ya mafunzo tumekuwa tofauti. Ni kwamba tunafanya kazi lakini tunafanya evaluation mwisho wa kazi kwamba ni wamama wangapi, kama nimepata wamama 80, ni wamama ambao wangapi ambao na vidokezo vya hatari kama wenye high blood pressure, wenye low HB, na kuweza kuwasoti pia na kuwarifaa sehemu husika.
Ta feedback tunapata, mimi nashukuru nimepata feedback. Kuna mteja nilimhudumia kweli akaridhika kiasi cha kuniambia, "Dada, nashukuru kwa huduma yako nzuri." Hiyo ni feedback nzuri, maana alifurahia nilichompatia. Kwa hiyo kutokana na mafunzo tuliyopata imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana, na kweli tunaona improvement kubwa sana.
Tunashukuru sana kwa vifaa tulivyoletewa na huu mradi ambavyo vimeleta mabadiliko makubwa katika utoaji wa huduma kwa wajawazito katika zahanati yetu.
Wito wangu kwa wadau ambao wamekuja, tuna changamoto ya ultrasound. Wamama wengi tunawapeleka Mvumi ambako ni mbali. Huyu mama ukimwambia aende Mvumi, nauli kwenda na kurudi ni shilingi 12,000. Ukifika pale ultrasound ni shilingi 15,000. Kwa hiyo mama ukimwambia aende Mvumi kidogo inakuwa ni changamoto sana kwake, akiangalia uchumi ni mgumu, kwa hiyo unakuta tu ameishia kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau, naomba watuwezeshe hiyo mashine ya ultrasound iweze kufanya kazi hapa hapa.
Kwa upande wa wanufaika wa mradi huo, wamefurahia kwa kuongezeka kwa huduma nyingi tofauti na ilivyokuwa awali, na hapa wanazungumza jinsi walivyofaidika.
Sema ukweli, nyuma ilikuwa tofauti na sasa hivi iko tofauti. Matibabu saizi yamekuwa mengi, na ukifika mgonjwa haraka haraka na kuhudumiwa na kupata dawa. Sio sana nyuma, maana hata nyuma mimi nilipigwa operation tena hapa hapa, tulifanya kutafuta daktari, lakini saa hizi ukifika, kusema cha ukweli, daktari hivyo wanakuwa wamekujali, wamejaa.
Yani tuseme tu hapa, yani wanafanya, tuseme wanafanya vizuri, lakini kama kuboresha tuseme waongeze wahudumu wengine.
Hapa ni pazuri, wanahudumia vizuri, alafu tena ni karibu.
Mradi huu unatekelezwa na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kushirikiana na Liverpool School of Tropical Medicine chini ya ufadhili wa Global Fund na Takeda Pharmaceuticals. Na mimi ni Michelle Scola kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.